Tumebahatika kumkamata ndugu Samuel Emmanuel Odongo mwenye kampuni ya Backfire Engineering. Kabila lake ni Mjaruo, dini yake ni Sabato, umri wake miaka 46, mkazi wa Nyakato Mlimani. Ndugu huyu ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Backfire Engineering. Alikuwa akiendesha shughuli zake za kuuza vifaa vya zimamoto na kujaza pasipokuwa na kibali kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kinachotolewa na Afande Kamishna Jenerali. Kampuni hii ilisajiliwa mwaka 2018 mpaka 19. Ilikuwa ikifanya kazi zake katika baadhi ya mikoa mbalimbali. Lakini baada ya kuendelea katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 2021 2022, kampuni hii niliandikia barua mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 2022 ikiwa ni kujulisha kwamba wasimame kwa sababu hawakuwa na kibali cha kufanya kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kwamba ni kuuza na kujaza. Lakini baada ya kumtafuta mkurugenzi huyu hakuweza kujitokeza kwa wakati. Katika operation ambayo niliweza kuifanya kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, nilibaini maeneo kama matatu. Moja, nilikagua kiwanda cha kuchambua pamba kilichoko Bunda Olam, nikakuta kazi hiyo pia haikuwa kwenye kiwango kizuri. Lakini mara ya pili pia niliendelea kukagua katika kituo cha mafuta Tanioil mjini Musoma hapa, kakuta vifaa pia alikuwa amefanya service pasipokuwa na kibali. Lakini mara ya tatu nimeenda kutembelea tarehe 11 mwezi wa 8 2022 audition moja ya ndugu John Malecho iliyoko katika mtaa Nyakato Baruti, na ndipo tulipoweza kuweka mtego kwa kijana aliyejiita kwamba ni askari wa jeshi la zimamoto. Tulimtia hatiani na akawa amechukuliwa na tumefungua kesi polisi, kwa maana RB ipo tayari. Kwa hiyo baada ya kuendelea na kushirikiana na vyombo, tumeweza kumbaini sasa mkurugenzi ambaye ni kinyume kwanza kufanya kazi ya kujaza au kuuza vifaa vya zimamoto kama dira pasipokuwa na kibali cha kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Ni pili ni kufanya kazi sasa pasipokuwa na kiwango. Kilichokuwa kinafanyika ni kuchukua fire extinguisher na kuweka stika na mtu anakuwa amelipa pesa. Kitu hicho ni cha hatari, kinaweza kuhatarisha maisha ya watu pindi inapokuwa imetokea moto ndani ya jengo, ichukuliwe labda ni shule au nyumba au hospitali au maeneo yoyote yale ambayo yana mkusanyiko wa watu wengi, wakitegemea tumelipa pesa na kifaa kikaacha kufanya kazi. Lakini tatu pia ni kutoweza kuonyesha ushirikiano katika jeshi la zimamoto na upande wa jeshi la polisi walivyokuwa kimtrace kuweza kuwa mkweli kuja katika ofisi ya kamanda wa zimamoto mkoa kwa maelekezo zaidi. Lakini nne ni kujipatia pesa pia pasipo njia halali, kwa maana kwamba kazi hiyo ameifanya lakini haina tija yoyote. Nikiwa kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, napenda kwanza kutoa rai watu wote waliopewa vibali, kwa maana kutoka mikoa mbalimbali wanaokuja kufanya katika kazi hiyo katika mkoa wa Mara, cha kwanza wanapaswa wapite katika ofisi ya kamanda wa zimamoto mkoa au ofisi zetu zilizopo kule wilayani, wapate kibali cha kwenda kufanya kazi zile, na baada ya kufanya kazi hizo zitakaguliwa. Lakini cha pili ni watu kuwaache tabia ya kujiingiza kuwa vishoka au madalali wa kufanya shughuli ambazo zimeratibishwa kwa mujibu wa sheria pasipokuwa na vibali, kwa sababu zinahatarisha usalama wa watu na pia inaweza kuleta taharuki na tukachafuka sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji kwamba tunajiingiza katika hali hiyo ya kufanya shughuli hizo, kumbe tunawadanganya wananchi, kumbe nyuma yake kunakuwa na mkondo wa watu wengine. Lakini tatu ni watu kutii sheria bila shuruti, kuzingatia sheria za nchi ziko wazi na ofisi zetu ziko wazi, watu waje wapate nini cha kufanya. Wakishapata nini cha kufanya, basi tutawapa maelekezo yaliyo yakinifu kwa mujibu wa taratibu za jeshi la zimamoto na uokoaji. Kazi hii ni endelevu, tuna ukaguzi wa majengo mbalimbali, tutaendelea kubaini kama mtu atakuwa amefanya janja janja katika mkoa wa Mara. Nitoe rai, utaingia salama lakini hutotoka vizuri, kwa maana vijana wako timamu na tuna operation ambayo ni endelevu, tunafanya kwenye maduka, gesti, migodi, mabenki, mashule na sehemu zozote zile zote za biashara. Ni operation endelevu ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye vyombo vya usafiri wa nchi kavu na hata majini.
Mkurugenzi wa kampuni ya Bulk Fire Engineering. Kazi hii nimeanza muda mrefu kidogo kutoka kwenye makampuni mengine. Nilianza kufanya nikiwa Arusha kwenye kampuni tofauti tofauti, kuna Tanzania Fire, kuna kampuni nyingi ambazo nilipata kufanya kule. Lakini baadaye na mimi nikaamua kusajili kampuni yangu ambayo inaitwa Bulk Fire Engineering kuhusu kufanya kazi za zimamoto. Kampuni yangu imeanza mwezi wa 8 mwaka 2018 nikiwa hapa Shabani, mtaa Shabani, na nimeendelea kulipa na kufanya kazi hizo kwa sababu na kazi hizo nimefanya zaidi ya chini ya miaka 20. Nina uzoefu nazo kwa sababu ni kazi ambazo nazifanya kila siku. Na mwaka 2020, 21, 22 nimechelewa kulipa kibali. Na hilo ndio tatizo langu mimi na jeshi la zimamoto. Ndio limefanya mimi leo nafika hapa kwa ajili ya kushtakiwa kwamba nimefanya kazi kinyume cha sheria.
Hilo ndio limenileta hapa, lakini sio kwamba nimefanya kazi chini ya kiwango. Kazi najua kuifanya na naifanya mara nyingi kushirikiana na hawa zimamoto, na barua zao waga wananipa naenda kufanya kwenye viwanda tofauti tofauti. Kwa hiyo hii imetokea kwamba sijalipa kibali, nimechelewa kulipa kibali. Hiyo ni sahihi kwa sababu sikuwa ndani ya wakati wa muda wa kufanya service hizo. Lakini barua ya kusimamishwa nimechelewa kuipokea kwa sababu sikuwa ndani ya mkoa wa Mara, nilikuwa nimetoka kidogo, mama alikuwa anaumwa, nikawa nimeenda huko. Lakini wakati nimerudi juzi, wakati nimeenda Tarime, nikasikia kijana wangu amekamatwa wakisema kwamba ameenda kujitambulisha sehemu kwamba yeye ni askari wa zimamoto, wakati sisi ni madila. Sisi hatuwezi kujitambulisha kwa mteja yeyote kwamba sisi ni askari wa zimamoto, kwa sababu sisi tuna vibali vinavyoruhusu kwamba sisi ni dila. Dila yeyote ambaye ataenda aseme kwamba yeye ni askari wa zimamoto atakuwa amekosea, lakini sisi tunajitambulisha kama dila. Elution ambayo kamanda anaisema sio tunafanya mara ya kwanza kazi, tumekuwa tukifanya na wanakagua, lakini safari hii kwa sababu tumechelewa kulipa kibali, inasemekana kwamba tumefanya kazi chini ya kiwango. Cha msingi ni kuitika wito wa serikali. Hilo mimi kisheria nimekosea. Kisheria hapo nimekosea kwamba nimechelewa kuitika wito huo, hapo ninakosa. Lakini ni washauri wenzangu kwamba tukiitwa tufike kwa wakati, tumalize haya mambo ili tusiende kulumbana na serikali.